Kwenye familia kutakuwa na mtu wa hovyo, watakaoteseka ni familia. Kule kwetu tuna usemi tunasema mchuma majanga hula na wakwao. Yaani mleta matatizo, hayo matatizo atasumbuka na watu wa kwao. Yaani mnaelewa majanga. Kwa hiyo wanasema mchuma majanga anakula na wa kwao. Yaani yale mashida utakayoyapata hayatakuishia mwenyewe, yataishia mpaka kwa ndugu zako. Na ndio maana hiyo hiyo kwenye familia mmoja akichuma baraka, hizo baraka atakula na wakwao. Amen. Ndio maana mnaona wale ambao viongozi baba zao walikuwa viongozi wakubwa na watoto hawasumbuki. Uliwahi kuona watoto wakubwa wanasumbuka kazi? Kuna watoto unakuta yuko chuoni kazi na msubiri. Wanamwambia ukimaliza utakuwa. Kwa hiyo yani iwe aferi, afaulu, anakuwa. Kwa sababu baraka walitangulia wazazi wake. Amen. Kwa hiyo shida ikiingia kwenye familia, watakaoteseka ni wanafamilia. Hapa tumesoma habari ya familia ya Adam. Adam wakati wako vizuri na Eva kwenye bustani ya Eden, mambo yalinyoka. Baadaye shetani akaivuruga ile familia, wakavurugana kabisa mpaka baba anamkataa mke wake. Mungu anamuuliza, umekula we matunda? Wakati walikula na mke wake walikubaliana, kwa sababu Adam ndiye aliyepewa maagizo kwamba msichume hiyo fruit. Baadaye Adam akamwambia mke wake, na mke wake alijua. Ndio maana hata nyoka anamuuliza Eva swali ambalo anajua Eva anajua. Ndio maana aliuliza tekniki ili ajue information anayo kamili. Akaanza na uongo, anasema eti mumeambiwa matunda yote ya bustani hii msile. Unajua shetani wakati mwingine uongo mwingine ni wa ajabu. Amemkuta anatuma matunda, alafu anamwambia eti mumeambiwa yote. Sasa yote yapi wakati umenikuta na chuma matunda hapa, mengine nimeshika na mkononi? Lakini alichokuwa anatafuta hapo shetani, una taarifa kamili, unayo information ambayo iko sawa. Eva anasema hapana, hatujaambiwa yote, ni huo mmoja tu. Sasa Mungu mjanja sana. Alijua mkila mtafanana naye, sijui mtakuaje. Eva akachuma akampelekea mume wake. We, lile tunda eti lina siri. Siri gani? Tukila tutafanana naye. Wakakubaliana, wakala. Mungu anakuja anamuuliza Adamu, kwa sababu yeye ndiye aliyepewa taarifa mara ya kwanza. Anamuuliza, umekula wewe? Adamu anasema nani? Mimi. Sasa hii dhambi tugawane. Wewe Mungu na wewe umeshiriki. Anamwambia namna gani? Anasema umeshiriki kwa sababu mimi nilipokuwa peke yangu nilikuwa naogopa sana huo mti. Wewe mwenyewe ndio ukasema si vema awe peke yake. Mimi niliandika application kuomba mke. Nilikwambia kukaa peke yangu nimechoka. Ni huruma yako ndio ukaniletea ukasema si vema awe peke yake, ukanipa. Na mimi nikampokea. Huyo huyo uliyemleta mwenyewe ndiye kaleta majanga. Sasa mimi kosa langu liko wapi? Na wewe umeshiriki kwa kumleta mleta majanga. Unaona? Sasa Mungu akaona kwa mbali kuna kaukweli, lakini sasa tafanyaje? Na Mungu ndio top. Kwa sababu kibinadamu kwa mbali Mungu alikiona kaukweli kwamba kweli, kwani aliyemleta ni nani? Si ni yeye? Hakuendelea na majibizano, akahamia kwa Eva. Eva, sasa ilikuwaje tena na wewe nimesema msaidie huyu, baada ya kumsaidia tena unaharibu? Na yeye akasema na mimi usinilaumu sana. Kuna viumbe viko mle ndani. Sijui viumbaje. Kuna kiumbe kinaitwa nyoka. Hicho ndo kikanisemesha we. Mpaka nikajikuta. Sasa mwisho akaona hii kesi itakuwa kubwa. Nyoka kata miguu, tembelea tumbo. Na wewe mama ukienda hospitali kutafuta watoto utaongea Kiingereza na Kifaransa na Kikuria. Utasema yote. Baba na wewe utapata shida, miiba na michongoma itakuandama. Wakapewa adhabu. Wametoka kupewa adhabu, vichwa vimekaa vibaya, wamefukuzwa Edeni, utukufu wa Mungu umeondoka, wamekuwa ikabodi, yani uweza ambao ulifunikwa na uliwafunika umeshaondoka. Uwepo wa Mungu haupo kwenye maisha yao.
Wameondoka hapo. Ndio Biblia inasema Adam anamjua mkewe, wanamzaa mtoto Kaini. Yaani wakiwa Ikabod ndio wanazaa mtoto Kaini. Hebu tutue wa kweli. Hivi tulitegemea Kaini awe mtoto wa aina gani? Yaani amezaliwa wakati wazazi hawana uwepo wa Mungu, alafu ndio Kaini anatokea. Ulitegemea we mtoto wa aina gani? Yaani mtoto unamzaa umelewa. Unategemea huyu mtoto aweje huyu? Yaani unamzaa mtoto mmekosana na mama. Unategemea mtoto gani? Ndio maana sisi kule nyumbani kuna watoto wanapewa majina ya matatizo kwa sababu walizaliwa kipindi ambacho baba na mama hawaelewani. Sisi kule Tanzania kuna watoto wanaitwa Tabu. Tabu sio ya mtoto, ni ya mama. Aliteseka akiwa na mume wake, bwana wake walikuwa hawaelewani, mama akiwa mjamzito. Kwa hiyo anasema nikijifungua mtoto nitamuita Tabu kwa sababu nimeteseka. Na mateso sio kwamba alizaa kwa shida, hapana, alikosana na mume wake, alikosana na mother in law, alikosana si na sister in law, alikosana si na nani. Kwa hiyo amelea hiyo pregnant akiwa kwenye machungu. Kwa mwisho katoto kanazaliwa, anasema ili niwe nakumbuka kwamba sikumzaa katika mazingira mazuri. Kwa anapewa jina Tabu. Wapo akina Shida, wapo akina Sikujua, wapo sio kina nani. Yaani majina yote ya tabu tabu. Upo hapa ambaye wazazi wako walikupa jina la shida shida hivi ambalo mateso ya kwao, alafu wanakuangushia wewe laana. Sasa fikiria, Kaini anazaliwa mazingira ambayo wazazi wake wametolewa Edeni, kwenye utukufu wa Mungu. Ulitegemea Kaini awe na kichwa cha aina gani? Mtoto ambaye amezaliwa uwepo wa Mungu haupo. Angalia, walipokaa kaa kidogo, ka utukufu ka Mungu kakarudi rudi, wakazaa Abeli. Abeli akawa tofauti na nani? Na Kaini. Ndio maana wakati mwingine tusemage ukweli. Kuna watu wana maisha mabaya ya kiroho kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu. Wengine matatizo sio ya kwao. Wengine yamesababishwa na wazazi. Hivi hujawahi kuona katoto kanazaliwa kwenye familia ya kipagani? Kanazaliwa tu kamefungwa hirizi. Mnafahamu hirizi? Power bank, wifi. Yaani kamefungiwa hiyo wifi kiunoni, sijui wapi, power bank, nguvu mbadala. Kamefungiwa hapo. Katoto kana mwezi mmoja, kana moja mikononi, kana moja shingoni, kana moja kiunoni. Yaani ukikaangalia typical kaganga ni ka witch doctor. Alafu kana mwezi mmoja. Hivi unategemea huyu mtoto akikua atakuwa wa aina gani? Mtoto kama huyu atakapokuwa mtu mzima, huyo si ndo mtahubiri injili mpaka mchoke? Maana alikabidhiwa kwa mapepo kakiwa kadogo. Kitovu kimekatika cha hapa kamekata, wanaenda kukisemea maneno. Hey, mtoto, hey. Wanamconnect na mizimu na magosti ya katoto kako. Unakuta wakati mwingine kitoto kinalia kilio ambacho unashindwa kuelewa ni cha namna gani, kumbe ile migosti inakitembelea kitoto. Unakuta katoto kalikuwa kanaona, unamuuliza we nini? Mara katoto kalituia mara unajiuliza katoto kwa nini kamekaa namna hiyo? Kumbe kuna libabu linakatembelea na kwa sababu katoto kalisha kabidhiwa kwa hiyo mizimu kakiwa katoto. Kwa hiyo kanakuwa kana nafsi mbili, kana nafsi ya kwake na nafsi ya babu yake inaishi ndani yake. Uliwahi kuona kuna katoto kachanga kabisa, lakini kana sura, mara sura ya kizee, mara unakuta ghafla kamekuwa na sura ya kachanga, mara sijui kana kamefanyaje. Unakuta mtoto mdogo kabisa anaenda shule, utafikiri umemuona babu, mara yani kanachukua nafsi yake inajitokeza, mara ya babu inajitokeza, mara ya nyanya yake inajitokeza. Yani unakuta katoto hakaeleweki. Unakuta binti anashindwa kuolewa, sio kwamba ni mbaya, binti mzuri, lakini kuna wakati vijana wakimuona kama kabibi fulani hivi, mara wakimuona kama kabinti kazuri. Ndio maana kuna wakati watu wanamuuliza una miaka mingapi?
Wanajiuliza, kwani wanauliza? Yaani wamekuona kama kabibi hivi? Kwa sababu ile nafsi inatembea ndani yake, na ile nafsi hakuiweka yeye, wazazi wake walimconnect. Ndio unakuta watu wanasema huyu tabia ya shangazi yake, huyu tabia ya bibi yake alikuwa hivyo hivyo, nyanya yake alikuwa malaya huyu. Alafu na sura wanaelekeana. Na unakuta na huyu naye malaya. Amen. Ask your neighbor, una nafsi ngapi hapo? Maana tunaweza tukawa tunakaa na wewe kumna nafsi mbili. Kuna wakati nyingine inainuka, kuna wakati inapotea. Tunakaa na wewe kanisani, kuna wakati unapotea kabisa. Tunatoa matangazo, huelewi chochote. Tunafanya na huelewi chochote. Paka mtu anakuja kushtuka baadaye ya kwake inarudi sasa, alikuwa anasemaje pastor? Pastor alikuwa anasemaje? Amen. Sasa angalia, Kaini amezaliwa kipindi kibaya. Uwepo wa Mungu umeondoka. Ndio maana wakati mwingine tusikulaumu tabia ulizonazo, ni mazingira wakati mwingine uliozaliwa. Fikiria mama yako alikuwa hajazaliwa mara ya pili, baba hajazaliwa mara ya pili, ndio unatokea wewe. Sisi mwisho unakuwa shetani na nusu. Kwa sababu tabia baba cha pombe, sio nini nini, mama nini, ndio unatokea hapo. Ndio maana wanakutuma kuchukua pombe na wewe unaonja njiani, unarudi hapa. Wanakutuma kuwasha sigara na wewe unavuta kidogo, unakuja sijui mani umeuma tu kidogo, midawa ya kienyeji mingine hata hujui na maana gani, unanyweshwa, unavalishwa, unafanyaje. Ndio maana kuna watu wakati mwingine unamuona mtu utafikiri pepo linatembea. Mazingira. Ndio maana kuna watu wengine tunawaona kanisani leo, kama si Bwana Israeli na aseme sasa. Kwa sababu wengine tulikotokea, yani, unajua, hebu mwangalie jirani yako, mwambie unavyoniona hapa ni neema ya Mungu. Kwa kweli unapaswa mshukuru Mungu. Yaani nilikotokea, nilikozaliwa, nilikokulia, mpaka leo najua kuomba, najua kukemea na pepo, sio kitu cha kawaida. Ni neema kabisa. Hivi hamjui wengine hapa mlikuja hamjui hata kuomba. Unageuka unakuwa askari wa jiji wa nani wa manispaa wa nani wale. Yaani wenzio wanaomba wewe unabaki kushangaa tu. Hata katika jina Yesu. Yaani wewe huwezi kabisa, ukiomba maombi mawili yameisha. Siku hizi na wewe unaomba. Wewe. Hivi kuna wakati wewe mwenyewe huwezi kujirewind. Ukajirewind ukumbuke ulikotokea. Ndio maana nawaambiaga watu wakati mwingine tumshukuru Mungu. Kuna watu walitoka kwenye mazingira ya hatari. Ukisema leo huyu na mashaka na wokovu wake, we hujamjua sasa kabla ya hapo. Yaani kama unamuona leo hayuko sawa, we tukikuletea ile yenyewe utakimbia. Ndio maana kuna watu wanasema, oh, unajua mchungaji, wako watu wengine wamo kanisani lakini bado hatuoni tabia zao. Wewe shukuru kwamba sasa hivi angalau yuko kwenye process. Yuko kwenye process. Process huwa ni hatua. Yaani kuna wale wanaobadilika immediately, papa ameshabadilika, amekuwa kiumbe kingine. Lakini kuna watu tunakomaa nao. Kuna watu tunapambana nao. Ndio maana tunaita wahubiri kutoka Tanzania wapambane naye. Kuna watu tunaita wapambane naye. Kuna maombi wapambane. Kwa sababu mpaka afike mahali, niliwaambia kipindi kile, kanisa ni kama garage. Lakini garage inapokea magari ya aina mbalimbali. Kuna yale yanapima upepo, tire, anapima tu magurudumu, linaenda nalo limetoka garage. Kuna yale yanabadilisha tu brake, linawekwa nalo limetoka garage. Kuna yale yanatolewa ile pancha, ile tire, inaziba, unaweka, linaenda. Kuna yale yanakazwa kazwa nati tu linaenda. Kuna mengine, mwangalie jirani yako, mwambie mengine inashushwa injini yote, vinafunguliwa kimoja kule kingine kule, mpaka unasema Mungu wangu, pale kwenye bonnet kumebakia shimo.
Unamuuliza, hii gari itarudi? Anasema hii ipe muda. Itarudi tu hii hapa. Yaani mpaka mwenye gari anakabidhi ufunguo key kwa fundi. Kwamba mimi naenda, funguo hii. Mpaka majirani wanafikiri uliuza gari. Kumbe bado liko garage. Maana spare zingine zinaagizwa Dubai, zingine Japani, zingine wapi. Wewe unapiga simu fundi, inaendeleaje? Sasa kuna kifaa tunakisubiri tuliagiza Japani, maana hapa Nairobi tumekosa. Tumeenda kule wanachinja chinja magari tumekosa. Kwa hiyo tumeagiza kule kutoka Japani. Mwenye gari anasema sawa, tunavumilia. Inafungwa kimoja kimoja. Mpaka lirudi barabarani. Mwenye gari alishasahau na kuendesha. Maana limekaa muda. Amen. Kwa hiyo wako watu walikuja kanisani, wanakuja kanisani kwa kweli. Yaani bishop amefungua injini yote. Tunafunga kimoja kimoja. Tunatafuta fundi wa umeme, anasuka stima yeye ya kwenye gari. Anakuja mtaalamu wa nini? Anakuja wa... Lakini tunajua siku moja utarudi barabarani. Kwa hiyo wakati mwingine msiwe na haraka wa Kristo. Hebu wakati mwingine mpeni muda bishop ashughulike na hawa mpaka injini zipone. Ndio. Unafikiri kitu rahisi kubadilisha maisha ya mtu? Nilikuwa nawaambia wenzenu huko. Tulikuwa na jamaa mmoja alikata shauri kanisani. Kabla ya kukata shauri alikuwa bouncer, wale wanaolinda kelele kwenye madisco, kwenye manini huko. Kifua kiko hivi. Lakini Yesu amemuokoa. Amekuja kanisani. Processes zinaendelea za kumbadilisha. Sasa kabla hazijakamilika, tukawa na kesha kanisani. Watu wanapiga kelele. Msinitishe, mimi nimewahi fika na Nairobi. Msinitishe. Yule jamaa moyo ukawa unamuuma. Enzi zangu nikikumbuka kipindi hicho, hawa mbona cha mtoto tu hawa. Uzalendo kamshinda, akaja akasema, mapasta, mnaweza kuniruhusu nikatulize kelele? Sasa sisi tukamwambia, kwani kuna shida gani? Kutuliza, nenda. Katuliza, akasema thank you. Anashukuru. Anashukuru kwenda kutuliza kelele. Akaenda. Sisi tunaendelea kuhubiri, Tunashangaa tu kule nyuma watu kunapoa. Kunapoa. Na unajua kijijini sio umeme kama hivi. Tunatumia zile taa zinaning'inia, zile taa chemli zile za kutumia mafuta ya taa. Sasa kwa mwanga unakuwa hautoshi sana. Tunakuta tu kule nyuma kunatulia. Kunatulia. Tukasema mpendwa anafanya kazi. Kumbe alipofika kule nyuma, mama yangu kati alichokuwa anafanya, anamwendea mtu anayepiga kelele, anamkabarufu. Anamnyenyua mtu, anatembelea vidole, anatoka naye nje. Akifika nje pale kulikuwa na bomba. Mnafahamu bomba? Bomba la maji. Mnasema type. Sasa anaenda pale anamkalisha. Na kutokana na ule msuli alionao hakuna mtu anafurukuta. Anafungulia maji. Fungulia maji yote. Analoa chapa chapa. Alafu anamwambia rudia kupiga kelele. Alafu anarudi ndani. Sasa mtu kisha rowekwa atarudi ndani. Ni safari. Anaingia ndani tena. Kimya kimya. Sasa ndio tunashangaa kelele zinaisha. Kumbe watu nje wanabatizwa bila majina. Wakisharoweka wanaenda. Tukakuta kimya. Kumbe wale customer wote wameenda. Wale tuliowaandalia kesha wameenda wote. Amewafukuza. Kesho yake tunamshukuru. Bwana asante sana Bwana, ulituliza kelele. Hasa mpendo mmoja anasema hivi, lakini mnajua staili aliyotumia? Tukasema kwani staili gani? Sikuambia watu kimya kimya. Kimya. Anasema kimya. Watu wameisoma namba jana. Kwani anasema watu wamebatizwa hasa. Tunamuuliza, anasema haiwezekani. Yaani watu wanafanya fujo kwenye nyumba ya Bwana na sisi tupo. Kwa hiyo processes ziko bado hazijakamilika. Mwangalie jirani yako, mwambie jirani, We pole pole. Mwambie process ndo mwenzio zinaendelea. Usije ukanirudisha huko nyuma nilikotokea. Pole pole. Kwa hiyo mabadiliko Mungu anayoyafanya ndani ya watu ni makubwa kutokana na watu walikotokea. Ndio. Hujawahi kuona siku moja wanafunzi wanamwambia Bwana Yesu, alienda huko ni nafikiri Samaria. Ameenda huko, wanafunzi wakategemea watu wampokee Yesu kwa bashasha, kwa nini, kwa nderemo, vifijo, nduru, nini. Sasa wakakuta sasa watu wakanamuuliza, "Nyie, mbona hamumchangamkii? Mnamwona sasa tumchangamkie wani? Sasa hamfahamu huyu? Huyu ndio Yesu." Sasa kwa hiyo kama ni Yesu sisi tufanyeje sasa? Sasa mbona hamuonyeshi hata kumshituka angalau kidogo? Kuonyesha kwamba wakamwambia, "Bwana usitusumbue." Sasa wale wanafunzi wengi wao walikuwemo kwenye chama cha Wazerote. Hawa akina Petro. Walikuwa, ingawa kwenye kazi Petro alikuwa mvuvi, fisherman, lakini wakati huo kiitikadi, kiimani alikuwa mzerote, watu wa mapanga, watu wa nini. Ndio maana hata siku ile Yesu anasema asiye na panga na atafute. Petro akasema yes, umenirudisha kule kule. Hizi ziko hapa mbili mzee. Hata wale walipotaka kumkamata Yesu, aliyefyeka mtu wa kwanza Petro. Kwa sababu gani? Asili alikuwa mtu wa mapanga.